Ya leo ni siku ya furaha kwetu, na mimi nianze kuwaambia msikilize kwa makini. Naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wana Marambo anawasalimia sana. Anajua leo mbunge wa jimbo la Nachingwea yuko kwenye kata ya Marambo, yuko kwenye kijiji cha Marambo A. Lakini niliitikia nikasema tutajenga shule leo. Kwa niaba yenu nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fedha ya kujenga shule ya msingi hapa Marambo A. Mama amefungua pochi, ametupatia Nachingwea milioni 569 na pointi hiyo. Ndugu zangu, vitabu vyote vya Mwenyezi Mungu vimeendelea kuhimiza elimu. Biblia inasema, Mwenyezi Mungu anasema, msiache elimu iende zake, ishikeni sana elimu. Na kila mmoja, bila kujali wewe ni CCM, bila kujali wewe una chama, bila kujali wewe CUF, bila kujali wewe Chadema.
Na wananchi tukawaelekeza, tukajiridhisha kwamba eneo hili halina mgogoro na hivyo linastahiki kuweka shule. Lakini pamoja nami nilifuatana na wataalamu mbalimbali wakiwepo wapimaji wa ardhi, wakalipima hili eneo. Kwa siku ile tulipata ekari 5.3. Kwa sifa za kitaalamu lilikuwa halitoshelezi, lakini tukaongea na serikali ya kijiji, wakatafuta ekari 2, wakanithibitishia wamezipata, na hivi ninasimama mbele yako na mbele ya wananchi nyinyi na wathibitishia kwamba tayari eneo hili limetimiza sifa ya kuweza kujengwa shule kwa hali tayari lina ekari 7 na zaidi. Wakati naongea na wananchi hawa siku ile nikiwa hapa, niliwaambia sisi wote tunamfahamu Kobe. Tumfahamu nani? Ukimkuta Kobe yuko juu, amefikaje huko? Amefikaje huko? Niliwaambia kwamba sasa huyu Kobe ambao tunakuja kumleta hapa kuna waliompandisha, na leo hii nimekuja naye aliyompandisha Kobe ambaye si mwingine ni nani? Mbunge wetu.
Tunamshukuru mbunge wetu Baba Chinguile amefika leo hapa Marambo kuja kutukabidhi huu mradi wa pesa, na tumezipokea mikono miwili na tupo pamoja na yeye. Tunashukuru sana mama. Asante sana mama, asante sana mama.
Kwanza asante sana, nashukuru kwa jina. Majina naitwa matatu kama la kwanza Kanji China, mtoto wa marehemu, ndiko Marambo hapa, ni mkazi wa hapa. Ni mkazi wa hapa. Unajua, kutokana na umri wangu tangu nimezaliwa mpaka kufikia saizi, ili tukio kwanza nimefurahi kupitiliza kwa sababu haijawahi kutokea.
Mwingine anaitwa Somoe Chikawe,
Leo ninapopata mradi huu wa shule ya msingi Marambo A,
Sharifa Fadhili Mlunduma,
basi mimi na furaha sana, na si peke yangu tu, manake hata jopo langu katika nyumba yangu pia msisitizo tunao katika hali ya kuweza kujitolea kwa ajili ya maendeleo haya ya shule.
Kuruthum Athumani Michati, Fazat Alfani Bakari.
Kwa hiyo kwa ujumla Marambo tunafurahi sana.